Ebana, ni mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli, mchezo ambao ulitamatika kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuvuna matokeo ambayo ni mazuri kwa upande wa Simba, kwa sababu Simba Sports Club wametoa sare ya pasipo kufungana, kwa maana hakuna timu ambayo ilifanikiwa kupata bao lolote kwenye mchezo huo. Ni miongoni mwa mchezo ambao ulikuwa ukitazamiwa na watu wengi wakiamini kwamba Simba Sports Club anakwenda kutoa surprise gun kwa Al Hilal Tripoli nchini Libya, lakini pia Al Ahli Tripoli wanakwenda kutoa surprise gun kwa Simba Sports Club. Ni mara baada hata ya mchezo kutamatika, tuliona fujo ambazo zilianzishwa na mashabiki wa Al Ahli Tripoli kwa kuwashambulia wachezaji wa Simba kwa kurushia machupa na kuwafanyia fujo za hapa na pale. Lakini wakati mchezo unaendelea, pia benchi la ufundi la Al Ahli Tripoli liliingia uwanjani kutokana na kile kwamba tukio ambalo lilifanywa na Che Fondoh Malone kwa kuclear penalty. Tumeshuhudia mafataki ambayo yametupa uwanjani, tumeshuhudia kila aina ya fujo za timu nyingi za Kiarabu zimekuwa zikifanya hivi, zinazotokea kaskazini zimekuwa na tamaduni yao binafsi ambapo zimekuwa zikiwa na fujo nyingi uwanjani. Lakini yote kwa yote ni kwamba Simba Sports Club si miongoni mwa timu ambazo zinapaswa au ni timu ambazo zinatishika kwa kucheza katika hali ambayo haina utulivu, kwamba idadi kubwa ya mashabiki inaitisha Simba Sports Club. Hapana, Simba imecheza katika viwanja vigumu barani Afrika. Simba imecheza katika mazingira magumu barani Afrika wakati ambao walikuwa wanajitafuta hata kufika kwenye ubora huu ambao kwa sasa wapo nao ndani ya top 10 katika timu bora barani Afrika. Miongoni mwa viwanja ambavyo Simba amecheza katika mazingira magumu ni Cairo International Stadium nchini Misri dhidi ya Al Ahly ambao ndio mabingwa wa muda wote katika soka la Afrika, wametawala kweli kweli, lakini bado Simba aliweza kuhimili. Na ukiachana na Al Ahly, Simba amecheza pia dhidi ya Wydad Athletic Club wa babe wa pale Morocco katika dimba la jiji la Morocco, kwa maana bado walionyesha kitu kikubwa, walicheza kwa dakika zote na wakapata matokeo pale ya bao 1-1. Kwa hiyo basi Simba si timu ya kutishika au kubabaika kwa sababu ya idadi kubwa ya mashabiki, aina ya ushangiliaji ambao wanaocheza. Imeshapata uzoefu mkubwa, imeshakutana na kila aina ya mechi ngumu ambazo na kila aina ya timu mbili zote barani Afrika. Sasa baada ya mchezo huo kumalizika bwana, kulikuwa kuna stori kubwa ambazo zilikuwa zinamuhusu Mabululu, mchezaji ambaye alikuwa anatajwa kweli kweli kwenye kikosi cha Al Ahli Tripoli ya Libya kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao watachungwa kweli kweli. Na alichokifanya kocha Fadlu Davids ni kwamba katika mchezo huo alimtuma bwana mdogo Abdulrazak Mohamed Hamza kwamba wewe kacheze na Mabululu na kahakikisha kwamba nafasi zote ambazo anatengenezewa unamaliza kazi kabla ya mchezo, na tumeshuhudia akifanya hivyo. Ukiachana na Mabululu kuwekwa chini ya ulinzi wa mabeki wawili wa Simba na Che Fondoh Malone, ni miongoni mwa wachezaji ambao hata kwa mashuti ambayo amepiga aliyolenga lango ni shuti moja pekee ambalo limelenga lango. Mengine hayo alicheza mipira ya vichwa viwili ambavyo vyote vilikwenda nje. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani Simba walimdhibiti vyema Mabululu ambaye wengi walikuwa wanasubiria kuona surprise kubwa. Tunajua kuna baadhi ya timu ambazo au kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanasubiri kuona Simba akienda kukosea kwenye huu mchezo basi wapate jambo lolote la kusemea, lakini bado hawa Al Ahli Tripoli, kumbuka wamewahi kucheza na timu ya Tanzania, na katika mchezo ambao walicheza na Biashara United ya Mara Benjamin Mkapa walipoteza kwa bao 2-0. Mwisho wa siku baadaye Biashara wakashindwa kusafiri kwenda kucheza Libya, mchezo wa marudiano wao wakawa wamepata advantage ya kusonga mbele zaidi. Sasa wamekutana na Simba ambayo kwa sasa chini ya kocha Fadlu Davids ameamua kutengeneza msingi wa ulinzi kuanzia nyuma kabla ya kusongea mbele zaidi. Kwa sababu gani? Ameamua kuimarisha kwanza nyuma, ambapo kwamba kama sitapata matokeo ya ushindi basi nihakikisha kwamba siruhusu bao. Ndicho ambacho Fadlu Davids amekiimarisha kwenye kikosi cha Simba, tofauti na Simba ya misimu miwili mitatu iliyopita. Na tumeona kweli progress kubwa, Che Fondoh Malone akifanya kazi kubwa, performance ya hali ya juu baada ya Simba pia kufanya maboresho kwenye kikosi chao. Wamemwongeza Abdulrazak Mohamed Hamza, wamekuwa na performance nzuri kweli kweli. Ukiachana sasa na aina ya safu ya ulinzi ya Simba ambayo imetengenezwa kuwa na ukuta mgumu, sasa kocha Fadlu anapambana kutaka kutengeneza timu ambayo itakuwa inatengeneza na balance nzuri kutoka nyuma kwenda kushambulia. Kama wangekuwa na balance nzuri, wameshazoeana kwa wingi, basi tungeshuhudia Simba huenda angepata matokeo ya mchezo wa dhidi ya Al Ahli Tripoli, kwa sababu wametengeneza nafasi, lakini wakati wanafika juu unakuta wachezaji, idadi ya wachezaji ambao wako juu ni ndogo mno, kwamba kiasi kwamba ni ngumu mno kuwakabili Al Ahli Tripoli ambao walikuwa na mabeki wanne nyuma, kwamba wao wanacheza lakini wanajua kwamba wakati wowote tunaweza tukajichanganya na wakatusogelea zaidi Simba. Kwa hiyo tunapaswa kuweka ulinzi wa hali ya juu. Mchezaji ambaye ameshindwa kufurukuta ni Mabululu. Sidhani kama kuna shabiki ambaye hajashuhudia au hajatazama na kufahamu nini ambacho kilikuwa kinazungumza kuhusu huyu mchezaji kabla vile hawajacheza na Simba. Ni miongoni mwa wachezaji ambao alipewa hype kubwa, kwa maana walikuwa wanampa sifa ambazo maybe watu waliamua kuizalilisha Simba au waliamua kuishusha Simba wakisahau ubora wa Simba kwenye michuano hii ya kimataifa. Labda waliamua kujisaulisha makusudi kwamba Simba ni miongoni mwa timu ambazo kwa namna ambavyo wanacheza katika ligi kuu Tanzania bara ni vitu viwili tofauti kabisa na wanapokwenda kucheza kwenye michuano hii ya kimataifa, kwa maana wakiwa wanacheza kombe la shirikisho au wakiwa wanacheza kombe la klabu bingwa barani Afrika. Simba ni miongoni mwa timu ambazo wanaweza wakacheza ligi kuu Tanzania bara katika ubora ambao hauridhishi, lakini watakapoenda kucheza michuano ya kimataifa inakuwa ni Simba tofauti kabisa. Inaonyesha performance ya hali ya juu kiasi kwamba misimu miwili iliyopita watu wengi walikuwa wakitamani kuona kwamba ile Simba ambayo inacheza kwenye michuano mikubwa ya Afrika, kombe la shirikisho, klabu bingwa, kwa nini Simba ile ile isije kucheza kwenye ligi kuu Tanzania bara? Lakini watu wakawa wanasahau kwamba bado quality ya Simba katika michuano ile ya kimataifa ni kubwa mno kuliko quality ambayo wanaionyesha kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa msimu huu tayari wameanza michezo miwili, wameonyesha namna ambavyo wamejipanga kweli kurejesha makali yao kama ambavyo walikuwa wanatamani kurejea katika ubora wao ule ule. Ukiachana na performance ya Simba kiujumla, Simba imecheza vizuri na kiujumla matokeo haya ni favorable kwa Simba Sports Club. Kwa sababu gani? Simba ana uwezo mkubwa wa kupata matokeo nyumbani kama atachanga vyema karata zake chini ya kocha Fadlu Davids, lakini kama atashindwa kuchanga vyema karata zake, basi atajikuta kwenye mazingira magumu ambayo yanakuwa ni mlima mwingine tena, kwa sababu magoli ya ugenini yanatumika kwa Tanzania, kwa Afrika kiujumla. Ina maana kama ataruhusu Al Tripoli apate goli la nyumbani yeye akiwa bado hajapata goli kwenye mchezo wa marudiano, inaweza ikawa ni mechi ngumu tena kwa Simba. Lakini sitarajii kuona Al Ahli Tripoli wakipata bao kwenye mchezo wa marudiano hapa Tanzania kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Itakuwa ni ngumu kweli kweli. Simba wametengeneza legacy yao ambayo inaaminika kwamba barani Afrika ukicheza na Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa ujiandae kufa tu, kwa namna yoyote. Ni msimu juzi tu ndio ilitokea Raja Casablanca aliwa surprise kweli Simba Sports Club kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo alipata magoli matatu. Ndiyo timu pekee ambayo ilikuja ikavuna ushindi mapema katika misimu ya hivi karibuni, lakini timu nyingine zote zimekuwa zikipitia wakati mgumu kiujumla. Ukiachana na performance ya Simba, basi baada ya mchezo tumeshuhudia usera na uhuni kama kawaida ilivyo kwa vilabu vingi vya kaskazini, vimefanya fujo, vimemjeruhi Aishi Salum Manula. Lakini pia ukiachana na Aishi Salum Manula, wamefanya fujo kwa wachezaji baada ya mchezo kumalizika, wamerushia machupa maji, something like that, kitu ambacho hakina afya kwenye soka la Afrika. Yani Waarabu wao wanaamini wameumbiwa wao kupata tu, lakini sio watu wengine. Waarabu wao wanaamini wao wakipata timu nyingine hazitakiwi kupata, au wakiwa nyumbani wanastahili kushinda wao na sio timu nyingine. Lakini yote kwa yote tuipongeze Simba kwa hatua ambayo wameifikia kwa hivi sasa, lakini pia tupongeze kazi nzuri ambayo inafanywa na kocha Fadlu Davids. Ni wakati ambao sasa mashabiki, wanachama na viongozi wa Simba wanapaswa kuiunga timu yao kwa 100% katika kuiendea michuano hii ya kimataifa. Watakapofika hatua ya makundi waisapoti zaidi ili iweze kusonga mbele zaidi, kwa sababu uwezekano wa kwenda kucheza fainali kwenye kombe hili la shirikisho barani Afrika Simba Sports Club wanao, na uwezo huo upo. Hakuna pingamizi lolote la kuwazuia Simba kwenda kucheza michuano hii hatua ya nusu fainali au fainali ya kombe la shirikisho, kama ambavyo msimu uliopita, ukiachana msimu wa mwaka jana, Young Africans kwenda kucheza hadi hatua ya robo fainali kwenye klabu bingwa, lakini msimu wake wa nyuma walicheza hadi fainali na isivyo bahati kwao wakapoteza kwa kanuni ya bao la ugenini na bao la nyumbani, ndicho ambacho kiliwapoteza. Lakini kwa msimu huu ninaamini kabisa kwa namna ambavyo Simba wanacheza wanaweza wakatupa surprise nyingine tena ambayo watu wengi wasingetarajia kutoka kwa Simba Sports Club.